Akasema, nakushukuru.
19.
Okay, 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Bwana, nimewapa amri na nguvu ya kukanyaga nini? Nyoka na inge.
Nyoka.
Koka nayo Bwana. Wacha kuogopa basali kwa chini. He mama alikuja ngongongo. Hii ni yake, wewe unapewa mamlaka. Mimi nilikuwa nakata nyasi. Nilima nyasani anasimama. Na kula mai. Amu imponya. Nikienda nakuja sina majimisha. Akaja tamani. Taunyo ikubushe vibe na fumali. Ifume nyapo na niondoa nakata nyasi yangu. Maana nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nini? Yeye ibadi yenye tupa no. Na maisha masibishi. Bwana anababaishwa na mapepo wachafu. Simama. Jua wewe ulipewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge. Ingeji. Nikishusha. Maisha shusha. Hai, umwaga mtu kiba kitu. Kama manyingi ile bwana. Wala sio sana. Nimepewa hayo mamlaka. Na okwa leke mamlaka. Kashongo tinisa meti wewe pastor manya unabasi baksa. Ta pastor kamzigo msubu. Oh kwa kona ndinga kuna kazi. Kwanza ni matikana ng'ombe wa pastor. Ninyi wenyewe mchukua hatua ya kuombea nani? Pastor. Bwana sio sana.
Amen.
Tunawahitaji, tunawategemea, tunawapenda na sisi tusaidie tupate hizo nguvu. Kaka inaki. Maisha namtegemea. Eh? Chukua dakika 10 muombe pastor. Sena mapasta, sio pastor, mapasta wote. Wahubiri neno la Bwana kwa kweli, sio kuchanganya. Wewe mapasta yubili mara sana. Na mababa na wazee wako. Ama ni amuona watu kufukuliwa.
Naona.
Amuone watu kufukuliwa.
Naona.
Kwa nini wanafukuliwa? Na ni watu wana akili. Na aliyeko na kanisa, na kwa sasa kanisa hapo hajaliko. Bwana Yesu nakuomba.
Amen.
Imani mnaambiwa mfunge. Bwana asifiwe sana. Unafundishwa mambo usiyojua. Na sema ni mtu ambaye amesoma. Wewe umesoma na yule mtu ambaye anakuambia afunge, yeye na watoto wake anafanya nini? Mshinga ni nani? Una Nesho Biblia imeandika mahali pengine. Yoyote atakayehubiria injili tofauti na hivi nyumbani niliwahubiria afanye nini? Right? Afanye nini? Alaaniwe. Usijaribu kuhubiria mtu injili tofauti. Niko kufunga nifunga putu. Walifunga. Nifunga putu. Lakini kafunga kila jambo linaandikwa liwe kiasi. Amen.
Amen.
Haya, adhabu na iko daenda kutu. Kwa funga no kwesi kwa mga machi nini nini nini. Ni hao mashiki kwa lakini. Muone hao mashiki. Ana mashida banyo antu ni kuisa. Kitu kinachoponya mtu ni Bwana.
Yes.
Amen. Imani yako. Sasa wewe umepewa mamlaka. Yeye yatoka fasha fasha laini.
Amen.
Tamachi kusere. Na ndio makufuka machi mtu kitu kwa ho. Tende kuoa. Kesho kasia miti saa miti 10. Na uko kupana. Bwana Yesu nako. Mimi natangazia hapa yuko Mungu.
Kakuja muujiza wako simama. Muujiza hungi kuona ni pastor. Mwisho mwijike ao. Muujiza huka na huku. Pastor anaweza kukuombea hata kio chose. Lakini kama kuna kusema mimi kuna balombe watu. Ndio kuna kalabo. Sena unasema unaombea watu ho taimu seho kwa lekeni namo. Kwa mneda. Haya, mnasema kweli wacheni kidomodomo, uponyaji uko na wewe. Chukua neno leo kwamba wewe ndio mponyaji wa maisha yako. Sema mfano kuletea mzigo. Sasa akasana makali. Amaju mapi. Ni manyaliki jasposhiba. Mwadela bantu. Mwadela uke mwande goko mwazwa. Muwanda madimu. Hata nyama la dela huru. Na kama hukusema, wale ambao hawakwenda walisema. Hakuna kitu kinachotokea kwa ambao hajasema. Na alikona hakuna kule ile mbingu. Tukome. Tumuone Mungu. Amen. Deki kakae mwingine. Senono wakati baba kuvoya oko a kuko na iriso kona blango balambe. Fuma aho ipate ndani. Fuma aho upate baraka. Kasika malago na visasi na nini wewe uta baraka zitarudi nje kwako. Mulungu ndio kulamani weka malago. Mungu afurahi watu wakiweka mambo. 2020 2020 yekadinya neko neko kusho kina chumbu. 2021 yekadinya sera mabasha. Hapa kuna utukufu wa Mungu. Bwana Yesu, nimepewa mamlaka. Atabasha basali asha bizede ine kafa. Kwa sisi niko sawa sawa. Hamtanitingisa. Bwana Yesu nakuba. Abasha bantu wako na iliso kwako wataona ukiendelea kwa hivyo vote. Wakijaribu kuchimbia mashimo wanaingia yao wenyewe. Yeye pinga bei hai. Bantu ya pinga tabana basukule mkunde dini. Mwana kaida ta basi shida katu mo ha umata ndio la kwa sababu ya mwana mbao. Mungu ndena. Tango kinga ya nani mwana na bino. Bwana sio sana. Watoto tunawaombea wasome. Madam huyu hapa. Kuhusu madam. Ngere sio ni ngomba madam. Kwa kusema kwa madam. Huyu ni mwalimu, kuna mwalimu. Kama hangesoma ingekuwa taita. Huyu si mwalimu. Pigeni makofi nyinyi bwana mnaona. Kumbuka mahali ametoka ni kwa sababu ya elimu. Huo funya msingi watoka hizo hapo. Oda watu balusu. Ombea mwenzako aendelee. Siku moja atakufaa. Kushimnenda bwangi. Tangu bantu tamba bazeka na kubono kwa mwana. Nabona mwetu chani chani. Hai ndugu bwana kasu, bwana kasu. Hachwa, basi ai no anya mahali ya soko la mchenda mbuke. Chenda mbuke. Hai tu. Hai. Ahana kutisia. Yakari tu. Sasa ni mwana ozokwe ala kasho. Ozokwe anya. Singodi ya maana bado watu kwamba vanhu vanobadilishwa. Sasa ambao ndio maskini. Wamio wao pana maskini. Wewe umebadilishwa na Mungu kwa tajiri. Wachana na mambo ya umaskini. Sasa wewe umebadilika na kuwa tajiri. Acheni muone badilisho lenu. Ole sitajama na mambo maskini. Nasema mtu kama sina basi kwa kujipangia. Unajitia mwenyewe. Sema ninayo, naomba Mungu anitafutie nitoe.
Nako nakia tangaza hateni moni ne nabii nalombia mwana kapoa. Kulomba ilinasa kusha niko hapa. Ili nasi tasoleka kwa kulomba kwa ni kazi ya kule. Kwa kumwona kwa ni kazi ya kule. Kwa kumkata kwa kudeda ni kazi ya kule. Mimi na fight jina langu na liko mbinguni.
Ndio.
Wala sina haja za mambo ya mke wangu.
Ndio.
Wala kushirika sawa mpeni.
Eh.
Ambe mpeni. Uliokosha shamba Eden alikuwa na nani? Sio mpeni. Lazima silishi lakini wakati wakalosema kwa mfano na msenge si akakula maana akabebea kwa bebea kula kwa kiasi. Sitaki mambo ya mke. Sitaki. Mimi ni mkali. Sitaki mambo ya nani? Hata nikasema molomolo kamwombe ndiye anachoroka. Msije hapo. Msikaribie na mimi. Mimi ni tofauti. Ninakumbuka vile ile ndugu yetu aliyoteseka mke.
Ndio.
Kwa urahisi mtu anashindwa. Naogopa hiyo kitu hata nikiona mtu. Mimi sipendi mambo ya wamama sana. Ngapo ile kwa kuta kuzuia mara mtu akwambia zuia mara wala kushiriki. Hata hapo jikoni anaweza kapigana kushiriki. Mama kwa ndio niki. Mimi sipendi mambo ya mama. Kabisa. Yalikuja tu na umeumbwa kama maua. Lakini sio lazima kushiriki. Ishia hapo. Lazima kukula ndio. Hata nilikuwa pasta nikiangalia yeye ana mke anaanza kuniangusha. Na mimi sipendi hayo mambo kabisa. Mwalimu nimekuona. Si kwamba leo anasema lakini sipendi mambo ya maana kutarika na maana nzua mambo mengine. Na kwa hata pastor ndiye Bwana sio sana. Hata pastor bamanya, pastor bana, oh dada. Nalikuwa kesi hiyo. Bali bali. Waombee wapewe ufunuo wa wapendana. Baadaye mwana na boro mwana akabelana boro. Tena kama tukune mwana akampita kwa kundeba. Bwana mama dada. Wewe unakosa uzima maana unaanza kuona afya ya mwenzako. Naanza kuona aje mwana yuko shona hii. Nimetoa shona sasa ya kuhusu nini? Ngojea time yako. Madam wabali maya goma ukatabizaje. Utanipa kini. Funga maisha yako. Mungu amekuchagua. Umtumikie hata pale pale kuna huduma. Bwana Yesu ndio kwa.
Amen.
Pale pale kuna nini?
Huduma.
Atakimda mafinya ile mfungwa na
Ndio.
Kiendelee. Bwana Yesu ndio kwa.
Amen.
Mimi napenda watu wa kuvumilia. Mke mzuri ni yule ambaye anavumilia.
Amen.
Mwanamke mpumbavu bomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa kunafanana na aseshikwa na maisha.
Eh.
Na onde kuna uwezo. Napenda mke wangu. Ngelopea kuja hapo na. Alikuwa anapika ndizi hata mwezi mzima. Tunakula ndizi bila mafuta. Bila nini? Jioni kwa kama swala sana na pamoja shandu lakini mtu anapenda hivyo. Sisi lazima kabidi mtu akunua wao. Mama mafuta sio. Amen. Nikamwambia we dada, siku moja utakula mafuta mpaka uchoke. Siku moja utavaa nguo mpaka uchoke. Sasa hii time yetu ya kufanya ile yale iko mbele. Kana time yetu yesomesha basi. Na angekuna mpango huu ni kusoma. Bwana yuko. Huko nda mwamini kwa msini konde tuna kitenge ngila chini kwa maana.
Kuba kweko la hesabu ile hoja na mwana wangu wa PTA angalieni, tikazeni wapendwa. Wamama tikazeni. Safara shina mbele wa sauhu. Kuna na mambo mre. Simama hapa ndikuonena kweli. Huyu amemaliza. Amefanya nini? Sasa kama unakuwa sungana nao wewe utachomeka. Mrembo wa Yesu. Mungu ndiye mrembo wa Yesu. Maana anatumikia Yesu. Taita Taveta County. Somo nimba. Ndio treasure. Kama msimtambua. Huyu mama amebarikiwa. Lakini kuna njia amepitia. Ndio kubarikilwa kusebelima. Ndio kama ng'ombe kusebele kanyasi. Ndio ndakuwa manga ukisebae. Panda kwanza ndio uvune. Pandeni mahali hapa mvune. Timeni kuba. Timeni kuba bana? Manga kikamba kocha ndio kuna mango kukipui kuteze. Atuna kwa kila mango kutu. Ah, mara kila mango kukipui. Na wale wa mali tu. Peke manga kachani levute mchanga. Pia fuma maarifu. Pale nyumbani kwako utakosa unga. Ilo kwa wala baje bande maana timu hapa nipika mpaka jamira. Je kwa Mungu. Kuwa zinakaa mpaka kawaida wale ambao baba atakumani ndio kukataa. Maana watu wangu wameongeza haraka haraka. Patia mwenzako. Mungu abariki. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, nakushukuru Mungu wangu, nimeanza na wewe maana Bwana umetufundisha. Omba Bwana ukawasaidia hao wapendwa na kila mmoja na mahitaji yake. Endelea kuwabariki, endelea kuwafundisha, endelea kuwalinda popote watakapopitia. Na kushukuru Mungu kwa neno lako, kwamba haya ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umebarikiwa. Haleluya. Amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Asante kwa fundisho la kusimama. Amen. Simama tu kwa miguu yako. Amen. Bwana ametupatia uweza, nguvu na mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Haleluya. Bwana Yesu kasi. Umepokea haya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila chochote kitakachokuja kinyume, tamka neno la ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tamka neno la ushindi. Bwana Yesu kasi. Hizo nguvu Bwana ametupatia, si sawa? Kwa hivyo usiendelee kusumbuka, tunaye Mungu ambaye anaweza. Nipate worship, tuingie kwa asante Bwana. Tupate worship, tuingie kwa mahitaji. Kuna dada mmoja ametoka sijui wapi. Tunapoabudu kwa ufupi, nasonga mbele, tutaomba na naamini Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na umwambie Bwana, wacha niwe mmoja wa wale nitakuwa na ushindi wa kukemea. Nikija mbele, kemea ukipita.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu kizuri ni kujiamini wewe. Usiaminiwe na wengine, jiamini mwenyewe kwamba yawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Tupate worship.
Vile niombavyo Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo.
Asante Bwana.
Bwana anaweza kutenda zaidi, zaidi ya vile niombavyo.
Zaidi ya inua tu mikono yako kama kuna hitaji, hitaji la moyoni mwako,
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi, zaidi ya vile niombavyo.
zaidi ya
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo.
tuimbe kama watu wanaamini kwamba huyu Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile unavyowaza wewe.
Anaweza zaidi ya vile niwazavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo.
Zaidi
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile
La Yesu. Hiyo roho ya kukamata maombi ninaiachilia moto katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kuchanganyikiwa naiachilia moto katika jina la Yesu. Hiyo roho ya usingizi ninaiachilia moto katika jina la Yesu. Hiyo roho ya confusion katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kulemaza mtu mahali hapa itakushindwa katika jina la Yesu. Nasema anza kuomba, anza kuombea hitaji lako, anza kuombea hitaji lako, kwa sababu Mungu yuko hapa na ataenda kukugusa. Mahali unasikia ugonjwa, gusa. Ninaamini kuna uponyaji Bwana atauachilia. Haitajalisha ni mipango ya giza, haitajalisha ni mitego ya shetani, haitajalisha ni majina yaliyowekwa mahali. Nachukua mamlaka, kuna roho za presha mahali hapa, naziangusha. Magonjwa ya Misri hayana uwezo, hayana mamlaka. Magonjwa yaliyotendeka katika ardhi, katika shindwe katika jina la Yesu. Kila magonjwa ya kunenewa, magonjwa ya kunenewa na tego ya mitego katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Kila roho iliyokamata mguu, kuna mguu wa lefti hapa haufanyi kazi, hiyo roho ninaiondoa sasa katika jina la Yesu. Sante Bwana, wewe ni mwaminifu. Jehova, ninakushukuru, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana wa mabwana. Bwana, umesema hakuna jambo usiloliweza. Kila mipango ya giza inayotendeka kinyume cha dada huyu, kila magonjwa ya Misri, kila magonjwa ya kurithishwa, kila magonjwa ya kurithishwa, ninategua mitego yenu, ninavunja kila roho, kila roho ikapate kuondoka katika maisha yako katika jina la Yesu. Kunayo maneno yalitamkwa katika anga yako, ninafuta hayo maneno, ninayafuta hayo maneno, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kuunganishwa na kila mipango yote ya giza, hakuna kuunganishwa katika hali zote za magonjwa ya ukoo. Ninakemea kila magonjwa ya ukoo, ninakemea katika jina la Yesu. Hautayarithi magonjwa haya, na kuanzia leo ninang'oa hizo roho zikapata kushindwa maishani mwako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya dada huyu, asante Bwana kwa ajili ya maisha yake, asante Bwana Yesu kwa ajili ya mipango ambayo ako nayo mbele. Ninajua Bwana Yesu wewe ni Mungu unaweza. Kila udhaifu na unyonge, kila roho za kugandamizwa, kila roho za kugandamizwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hata Bwana Yesu katakase maisha yake. Baba, yatakase mfalme. Bwana Yesu yatakase. Na ukasema katika neno lako kwamba pando usilolipanda wewe Mungu kuling'oa na kuliteketeza na kulichoma. Ninang'oa hilo pando la mwovu shetani alilolipanda katika tumbo yako katika jina la Yesu. Haitajalisha ni mkono wa mwanadamu, haitajalisha ni nani alitenda, lakini Bwana Yesu uko na mamlaka ya kutenda haya. Bwana, achilia uponyaji, achilia uwezo wako Mungu. Bwana, asante kwa sababu ya utakaso. Bwana, utaenda kumtakasa kuanzia kichwa mpaka nyayo za miguu yake. Achilia Bwana Yesu utakaso, achilia Yesu utakaso, na tenganisha kila roho na kila aina ya mwovu shetani iondoke katika maisha yako. Baba, asante kwa sababu Mungu aliye umemtetea na Bwana umempigania. Asante, wewe ni Mungu mwaminifu. Na kushukuru Bwana Yesu, maana wewe ni mweza wa yote. Asante Bwana, unaweza. Asante Jehova.
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na Bwana
Kanisa, simameni kwa miguu yenu tafadhali.
zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba kuketi kidogo